Jambo mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Agosti 27, 2025, huko nami Pendo Godson. Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa CCM ndugu Kenan Kihongosi akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam mapema leo, ametumia fursa hiyo kuwakaribisha wananchi wote na wakazi wa Dar es Salaam pamoja na vyama vyote vya kisiasa nchini kushuhudia uzinduzi wa kampeni za CCM pamoja na kusikiliza sera za chama chao.
Leo hii tumewaita waandishi wa habari kwanza kwa ajili ya kuwafahamisha juu ya kampeni zetu za Chama cha Mapinduzi ambazo zitaanza siku ya kesho ya tarehe 28, na tunawakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa jirani, lakini tunawakaribisha wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanakipenda Chama cha Mapinduzi siku ya kesho ya tarehe 28 kuja kushuhudia tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio ambalo limebeba maono ya taifa letu kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Siku ya kesho ni siku ambayo tunakwenda kuzindua rasmi kampeni hizi za uchaguzi ndani ya nchi yetu. Kwanza, wagombea wetu kwa maana ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Dr. Balozi Emmanuel Nchimbi ambao wanakwenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, na siku ya kesho wataitumia kuweza kuelezea mafanikio makubwa ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 ambayo imekamilika kwa mafanikio makubwa. Miradi mingi ya maendeleo imetekelezwa, watafafanua kwa kina. Hivyo tunawakaribisha wananchi wapenzi wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine, vyama vyote vinaruhusiwa kuja kusikiliza sera za Chama cha Mapinduzi ambazo zitaongelewa siku ya kesho.
Jeshi la polisi nchini limetoa tamko kuelekea uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu zinazotarajiwa kuzinduliwa kuanzia Agosti 28. Jeshi hilo limewaambia wananchi na wadau wote kuwa lipo tayari na limejiandaa vizuri ipasavyo kuhakikisha linaendelea kuimarisha usalama wakati wote wa kampeni na baada ya kampeni. Aidha, jeshi la polisi limetoa wito kwa wagombea na wafuasi wao na wanachama wote kwa ujumla kukumbuka kuwa jukumu la kudumisha amani, utulivu na usalama ni letu sote kama Mtanzania, na kamwe asiwepo mmoja wetu akawa chanzo cha kukiuka sheria, kanuni na taratibu wakati wote wa kampeni na baada ya kampeni ili kuepuka vurugu au uhalifu wa aina yoyote.
Jeshi la Polisi Tanzania lingependa kuwajulisha wananchi na wadau wote kuwa lipo tayari na limejipanga vizuri ipasavyo kuhakikisha tunaendelea kuimarisha usalama wakati wote wa kampeni na baada ya kampeni. Aidha, Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wagombea na wafuasi wao na wananchi wote kwa ujumla kukumbuka kuwa jukumu la kudumisha amani, utulivu, usalama ni letu sote kama Watanzania, na kamwe asiwepo mmoja wetu akawa chanzo cha kukiuka sheria, kanuni na taratibu wakati wote wa kampeni na baada ya kampeni ili kuepuka vurugu au uhalifu wa aina yoyote ile kutokea. Pia tunatoa wito kila mmoja azingatie ratiba na muda wa kampeni aliyopangiwa ili kuepuka mivutano, migongano, migogoro au uhalifu kutokea, kwani hatutasita kumchukulia hatua kama sheria za nchi zinavyoelekeza.
Wananchi wa kijiji cha Mwepai kilichopo kata ya Kilagona, halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamelalamikia changamoto kubwa ya kiafya inayowakabili ikiwemo homa ya mafua inayotokana na vumbi linalotokana na magari yanayosafirisha makaa ya mawe. Akizungumza mara baada ya kupokea changamoto hiyo, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile ameiagiza serikali ya kijiji hicho kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha wawekezaji wa makaa ya mawe wanatekeleza makubaliano ya kumwagilia maji katika barabara, lakini pamoja na kunufaika makaa ya mawe yanapokuwa yanasafirishwa.
Hapa.
Katika barabara ya Mgazini Mwepai ni barabara mojawapo ya kiuchumi katika halmashauri ya wilaya ya Songea, nikimaanisha kuna makaa ya mawe yanatolewa kule Mwepai yakisafirishwa kutoka Mwepai. Kwenye ile barabara sisi kama TARURA tuna mipango, tumeweka mipango kwa kila mwaka ya ujenzi wa barabara hiyo, ambapo kwa mwaka uliopita tulikuwa tuna mkandarasi ambapo alikuwa tunajenga ujenzi wa daraja ambalo liligharimu shilingi milioni 62, na kukamilika kwake daraja limeshakamilika kama daraja, kilichobaki ni kuweka kifusi tu kwenye daraja ili magari yaweze kupita juu ya lile daraja. Na kukamilika kwake tunatarajia litakamilika tarehe 7 mwezi wa 9. Ina maana wiki 2 zijazo itakuwa limekamilika. Vile vile katika mwaka huu wa fedha barabara hii ya Mgazini Mwepai sisi kama TARURA kupitia serikali tumetenga fedha shilingi milioni 150 kwa ajili ya kuiboresha barabara hiyo.
Kuna vitu tuliongea navyo wale wakanda wa nani wa mkaa ili watutimizie vile vitu ndipo anze ile kuchimba mkaa. Ajabu yake hawajatutimizia jambo lolote, wamekuja tu kuanza kuchimba mkaa na bila kuangua hata njia, barabara imeharibika, watu sasa tuna magonjwa mbalimbali sasa hivi. Kitu tukaenda kupima ma BP nje nje. Unaona? Kwa hiyo kitu tuseme tuombe vile japo hata makaa wafunike kwenye gari, hawafuniki.
Vumbi sana, namna ya kumwagilia maji imekuwa ni hafifu sana. Maombi yangu kwa kweli, tunaomba mtufikirie kupitia hilo swala la kumwagilia maji na kukarabati hiyo barabara. Tuna wakati mgumu, hasa kipindi cha sasa wanachopitisha makaa ya mawe, na isitoshe haya makaa ya mawe wanavyopitisha hata wafuniki maturubai.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara John Heche akizungumza kupitia jukwaa la mtandao la baraza la kidigitali la chama hicho siku ya leo Jumatano Agosti 27, hapa alikuwa anasema haya.
Kwa Watanzania nimekuwa nikisema kila tunapotoka magereza na nani mahakamani kwamba magereza sio hotelini, sio sehemu nzuri, hasa ikizingatiwa hali ya kiafya ya Mheshimiwa Lissu ambayo wote tunajua alishambuliwa na hawa watu kwa risasi 16. Yuko ndani, leo ni siku ya 141. Kwa hiyo hali yake sisi hatuwezi kuimonita on daily basis mpaka watu wetu wanapoenda au mawakili ndio wanaweza kutuletea hali yake na kuijua. Lakini kama mara ya kwanza nilivyosema siku Lissu amewekwa ndani kwamba chochote kitakachomkuta akiwa kwenye mikono ya serikali, kila mtu anajua hii ni kesi ya uongo, ni kesi ya kutunga, ni kesi sio stahili kuwepo. Kwa hiyo kama jambo lolote Lissu aliingia akiwa mzima na kila mtu anajua jambo lolote litakalo mpata watakuwa answerable kwa Watanzania na kwa dunia, na hata atakapotoka tutahitaji afanyiwe vipimo vyote vya kila aina kuhakikisha kwamba alivyoingia na utimamu alioingia nao ndio utimamu anaotoka nao. Kwa hiyo kwa hilo la hali yake kiafya tunaliacha hapo, tunalimonita na hatuwezi kueleza kila siku kwa sababu magereza wanawajibika kueleza Watanzania hali yake.
Mkuu wa wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga Frank Nkinda Jumanne Agosti 26 amekutana na maafisa usafirishaji wilaya ya Kahama akibainisha kuwa serikali ya awamu ya sita itaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imeanza mpango wa kukarabati na kujenga miundombinu mipya.
Kuanzia GBP, pa GBP ya Sheli pale kuna sehemu kabisa yani zinasababisha ajali. Yani barabara imelika, yani imelika. Kwa mfano semi inakuja semi, yani bodaboda hatuna haki kwenye semi, inakubana unaenda kudumbukia tayari chali.
Tuna changamoto ya barabara, lakini serikali imeweka mipango thabiti kuhakikisha inakabiliana na changamoto za barabara za manispaa yetu ya Kahama. Ni Kahama tu kiwilaya, lakini hasa manispaa kwa sababu ndio eneo ambalo lina mwingiliano wa watu wengi. Sasa niombe tukimaliza hapa, wewe Idsam na kiongozi mwingine Tutaenda kwenye ile eneo kama tulivyoenda mambo, twende na ile eneo tuone changamoto iko kwa kiwango gani, ili tuone tunachukua hatua gani za haraka kuweza kukabiliana na changamoto hiyo. Naamini hapo tumeelewana, au sio mzee? Ndugu zangu, Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa ratiba ya uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025 tutakuwa na uchaguzi mkuu. Uchaguzi ule tutawachagua viongozi wa ngazi tatu. Kwanza tutawachagua waheshimiwa madiwani ngazi za kata, lakini pili tutawachagua waheshimiwa wabunge ngazi za majimbo. Lakini top pale juu kabisa pale tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye na mgombea mwenza ambao ndio watakaotuvusha miaka mingine ya maendeleo yetu, miaka mingine mitano ya ustawi wetu.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada katika taarifa hizi za jioni, habari ambazo nimekusomea siku ya leo ya Agosti 27, 2025. Ulikuwa na Mipendo Golton. Endelea pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X ukiandika SQF TV, lakini pia kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Kambi yetu ya matibabu ya upasuaji wa mdomo wazi bado inaendelea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, ambapo imeanza siku ya Jumatatu na tamati yake itakuwa siku ya Agosti 29 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Bado na nafasi ya kesho na siku ya Ijumaa pia. Mfikishe ndugu yako, rafiki yako, mtoto wako ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo la mdomo wazi. Huduma zetu tunatoa bure kabisa. Mimi nikutakie jioni iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.